Hello, good evening. Habari zenu? Wow. We, leo nimekuwa free from work and I can say I have done nothing. Absolutely nothing. Ni kuwatch vitu ambazo sijawatch for a long time. So leo it happened nimeenda kwa Eastern TV. Hey, Futusubishi ni wengi huko nje. Chorea ni wengi huko nje. Na sasa tuna Kachura. Inaitwa Kachura. Sasa tuna Kachura kwa Eastern TV. Futusubishi siku hizi hatajiki, hata hajulikani kama kesi yake imeisha. Saa hizi Chorea ni kama anaenda akiisha, hatajiki, hatajui sana. Nao sasa kwa Eastern TV kuna Kachura, Kachura. Na hii majina sijui wakiingia pale zinatolewaga wapi. Hata nyinyi mnajua baka nani, Blackie. Blackie ni Elvis wetu director. Naye Champe akabandikwa jina anaitwa Killer. Now there is something I really, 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 really don't understand. Shakahola si ile tu Shakahola tulisikia ile 2023. Was it 2023? Shakahola iko everywhere. Na Shakahola haimaanishi iliisha. Sasa hapa kwa kina Eastern TV 50 kids. Ebu sema 1, 10, 2, 20, 3, 30, 4, 40, 5, 50. That is 50 children. Yani 50 children wameenda wamefichwa mpaka huko kwa msituni, mahali zile manyumba huwa zinakuwa abandoned, ambazo hasimalizagwi, alafu zingine ziliachwa na wazungu many, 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 many year back, kama vile wao walikuwa wanasema. And then now Kachura sijui na bibi yake wanatoa bone marrow. We bone marrow, Mgai wa Israeli. Tumesikia makidini ndio zinauzwa. Matraffic za makidini mpaka zinapelekwa Ulaya, Uturuki, kila mahali. Tumesikia maneno kama ya gani? Macho, sijui meno, sijui nini. Tumesikia a lot of things that have been happening outside there. Mimi ya bone marrow sijaisikia. Iko huko kwa Eastern TV. Alafu hao watu sijui wanakuwaga very, very much trained. Very much trained. Kachura amesunguza watu. Kachura amesunguza watu everywhere. Like seriously, amewachunguza sijui wapi, amewasunguza sijui wapi, amewasunguza a lot of places. Ni kama wanakuwaga trained like don't say nothing. Wenye huwa wanaochi Eastern TV, mliona Kachura wakati walienda wakapatana na ule lasta ako na macho zingine zinakaa hivi. Oh, yani macho akikondolea hivi mpaka watoto. Well, yeah, even I feel so sad watoto ambaye walipatikana kwa ile nyumba, yani mtoto amefungwa mpaka mdomo. Yani mpaka ninakumbuka kuna history when I was taking my further education just from 3 years ago. Tulifanya yani ile historia, inaitwa historia ama historia ya kitambo sana, vile yani tuseme tu kama Mau Mau, vitu kama hizo, lakini hapa hivi tulisoma mambo ya Hitler, na nikawa ninasoma hiyo mambo ya geography because I was not good in that, but kwa sababu ya masomo further education ambayo I had to take, so nikapitia hizo vitu, nikaona vile watu pia waliteswa hapo kitambo. Yani ile picha ilinionyesha, ile picha ambayo niliona wale watoto pale mahali walipatwa kwa giza, yani mtoto hana makosa, na tunaishi in 20th century. 20th century, ni century ama ni century? Mtoto amefungwa mdomo mpaka anakaa hivi, amefungwa hapa ni kama, yani amefungwa tu ni kama criminal, amefungwa mpaka miguu. Mtoto amefunguliwa kwa kiti amekaa hivi, hawezi hata akatingika. Alafu on the top of that wamewapea madawa, mtoto anakaa tu kama sunzu tu.
Yani machozi imenidondoka tu. Mimi huwa nalia machozi za haraka because huwa sipendi kuona mambo ingine. Mambo ingine inakuwaga ikiwa nini, yani ni mambo ingine mimi huwa sielewi kama hayo. And Kachura wakati huyu Rasta anajaribu kusema mahali watoto wako, maanake watoto ni wengi, 50 children. Na wenye wamepatikana sijui ni wangapi, 5 ama 7, something like that. Kachura anaambia huyu usiseme, usiseme. Na ukimwangalia unaona kweli huyu ameharibika tu kabisa. Yaani ako arrested and he still saying, anamwambia mwenzake usiseme. Mpaka anajaribu kumgonga hivi. Na mapolisi wako hapo. Mpaka nikasema, DCI Godfrey, si uko na kazi? And thank you so much DCI Godfrey, pia umekuwa ukifanya kazi mzuri sana. And now I think it's almost 1 year umekuwa ukifanya na Eastern TV. Umekuwa kabisa unamsaidia kabisa, tunashukuru Mungu pia. Manake hiyo kazi haingekuwa rahisi pia kama haungekuwa huko ndani. Na Eastern TV anaitwa nani? Anaitwa nani? Eastern Samaritan. Kai. Mpaka leo uligongwa kofi na DCI wako. Manake hausikiagi. But ninapendaga hiyo kaujinga yako by the way. Nikiangalia hiyo kaujinga yako by the way ndio mimi huwa ninapenda. Juu naambiwa usiende hapo unaenda, alafu unagongwa. Toa kamera, toa. Juu nyinyi wana YouTube I think mnapenda kurekodi sana. But I understand. Of course hiyo ni kutafuta unga. Si hata mimi nimeweka kamera yangu hapa hivi mimi ninaongea. Ninatafuta hata mimi kaunga. Na nikipata kaunga nyingi si mnajua tu tunakulaga na nyinyi. Yeah, so anyway, yani vitu za mitandao zimekuwa too much na zimekuwa yani na maofu nyingi sana. Na ndio nasema Shakahora, tuliona Shakahora. Lakini Shakahora still live amongst people. Kwa sababu ukiangalia kwa Eastern TV hawa ni watoto 50. Ukiangalia kwa kina Chorea huku nako kuna watoto ni vile hamjajua ni nini, ni percentage wangapi. Ukiangalia kwa kina Futi Subis ule naye ameshikwa na watoto after watoto, tunakumbuka Brian kule nyuma. So kila kitu inaenda ikiwa nini, ikiwa too much everywhere. Mpaka ndio ninasema yani maombi, sijui ni maombi gani by the way tujaomba. Mimi najua tumeomba, tumeambia God to intervene. Mimi najua tumesimama kama soja pia kwa maombi, na pia tuna help where we can, but things are getting crazy and worse every day. So mimi ningesema tu Chorea ni wengi, Kachura ni wengi, na Futushubisi ni wengi, na wengine wengi ambao bado tujawajua majina. Mama wa Marindi alikuweko, saizi ashaenda. Nao wengine wamerudi. Na yule alikuwa tena mbaya sana. Ule alikuwa baka na watoto 200,000. Na yeye alikuwa anawahamisha baka Marindi everywhere. Na yeye pia alikuwa backed by some of the government people. So anyway, tuendelee tu kuomba. Mimi najua kila kitu kitakuwa sawa. Na Eastern TV, you are doing a very good job. You are amazing. Umeokoa pia watu wengi sana. Mungu pia akulinde. Manake hii ni kazi ambazo zina hatari. Kazi ambazo ziko na maserikali ndani. Kazi ambazo ziko na government official ndani. So tunawaombea tu, cause it's not that easy. It's not that easy at all. So tuwaombee tu Mungu aweze kuwalinda wote ambao mnafanya hizi mission. Juu hizi mission ni mission zingine ni za no return. Na mission zingine ni mission deadly. Ni mission ambazo hazieleweki. Lakini by God's side kila mtu anaenda kuwin, kila mtu anaenda kukua mshindi. So mubarikiwe sana na mkuwe na usiku mwema. Hapa kwetu ni usiku, sitaki kusema saa ngapi ni usiku. Juu hata nikikwambia ni saa ngapi na uko mahali huko, sijui ni saa ngapi, lakini kwako kama ni usiku lala salama. Na kama ni asubuhi pia uamke vizuri, ushinde vizuri. Na kama ni mchana si ushinde vizuri bado. Na walombo talk sana. God bless you. Bye.